Pamoja na uongozi. Wacha nianze na mambo ya Peter Salasya. Wale ambao mlikuwa Nyayo Live. Unajua siasa ni kama kuoga. Maji ukiyavulia nguo lazima utayaoga. Peter Salasya, kwa siasa kuna mambo manne yenye ni lazima ujue, though we may not be advocating for that, but it is inevitable. Jambo la kwanza, kwa siasa kuna kiboko. Ukileta ujinga kwa siasa, kiboko is inevitable. Although tutasimama hapo tuseme ni mbaya, lakini kuna kiboko kwa siasa. Jambo la pili, kwa siasa kuna kushikwa na kuachiliwa. Ukiamua kwamba wewe ni mwanasiasa, ujue utashikwa at any time na utaachiliwa at any time. Jambo la tatu, kwa siasa kuna hongo. Upende usipende, kwa siasa utapea watu pesa, na kama hutaki ukae kwako. Jambo la nne, kwa siasa kuna goonism. Kwa siasa kuna magoons. Kama utaweka mambo ya goons, toka kwa siasa. Siasa sio kanisa. Although we are not advocating for that, but we cannot avoid it. It is natural. Peter Salasya ni gaidi and is a goon. Kusema tu ukweli, that guy. Kwani nyinyi mnaishi Kenya gani? Unajua Peter Salasya is a very good politician. Anaambianga watu ukweli. Peter Salasya akisimama anaambia mtu ukweli. Na mbona nyinyi mnanyima Salasya ukweli? Ambieni Peter Salasya ukweli. Peter Salasya juzi tu akalima MCA kofi kule. Ule MCA hakuwa Mkenya, ule MCA hakuwa mwanasiasa. Kaenda hivyo. Peter Salasya juzi amelima Echesa mangumi. Kwani who is Peter Salasya achape watu na asichapwe? Number 3. Peter Salasya, hakuna mtu alichapa Peter Salasya jana. Those are Photoshop. Peter Salasya mdomo yake inakaanga tu hivyo. Hakuna mtu alichapa Peter Salasya. Wewe unaweza beba mtungi 200 liters na mkono mmoja ndio unarushia mtu. Ile kitu ilikuwa pale Nyayo, mashemeji mlifanya kazi mzuri kama ni nyinyi venye wanasema.
Ni mafans wa Gabon bwana.
Na mimi nawashukuru.
Mafans wa Gabon ndio walipiga Salasya.
Bas, wale watu walimtoa uchafu. Unajua walimsaidia kwa nini? Peter Salasya akilewa anakuanga na ujinga mwingi. Hata anaweza kojoa mbele ya umma. Na Mswahili alisema asiyefunzwa na mama yake atafunzwa na ulimwengu. Unafikiria ulimwengu ni nani? Unafikiria ulimwengu ni hewa? Ulimwengu are those qualified, are those outsourced qualified people who forcefully instill discipline in you on behalf of your parents. If your parents did not instill discipline in you, wale wanaitwa ulimwengu watakuweka hiyo discipline. Na hiyo discipline, unajua wakati tulikuwa watoto wadogo, wageni wamekuja, wamekaa sitting room, wanataka kukula. Wewe badala ya kwenda kucheza watoto nje, unachezea chezea pale sitting room, unarukaruka kwa viti, unafanyaje? Mzazi alikuwa anakuita polepole nje. Alafu anakuweka mkono hapo, anakuchuna polepole. Wewe unapiga sauti na yeye anachuna kabisa. Akirudi kwa nyumba, wageni wakimuuliza mtoto analilia nini, atasema wanacheza. Akicheza anafanyanga hivyo, si ati analia. Amemalizana na wewe. So Peter Salasya, wageni wako Kenya, surely. Peter Salasya, wageni wako Kenya. Amechukua ukumbavu, amepeleka Nyayo. In Kenya there is democracy. You can hold a rally. Angalia venye Natembeya anafanya kule Trans Nzoia. Natembeya hata akikashifu Raila venye anataka. Kuna mtu atamchapa pale. Because that is a political rally. You have a right. You are in a democratic space. You can do what you want in Kenya. Lakini Peter Salasya, sasa hii ni football match. Wewe umechukua sasa mambo ya siasa umepeleka pale. Alafu you want to force your tribe to help you solve your stupidity. Sasa ameanza kusema, oh, Waluhya wamechapwa. Oh, Waluhya wameonewa. Oh, Waluhya. Hii siasa ya mtu kufanya makosa anakimbia kwenda kujificha nyuma ya kabila yake, hizo zitakana ishe Kenya hii. Mtu mwenye kama kuna mtu alichapwa na mimi sikuona akichapwa, nilikuwa Nyayo Live. It was just Peter Salasya ambapo alisaidiwa kwa sababu he was misbehaving, wakamsaidia, akasaidiana, wakampeleka kwa polisi, polisi akamwambia aende nyumbani. Akaenda ku take refuge in a hospital. He wasn't going to be treated. Salasya anapendanga tu kwenda kwa hospitalini. Ala apige picha atoke hapo. Salasya is a comedian. Na the speaker amesema hapa, the problem in Kenya, we elect comedians, alafu we expect them to do the right thing. That kind of comedy in politics will stop. Or else watu watachapana tu.
Watu watapigana tu. Stop blaming. You should not continue blaming another tribe over your stupidity. Wacha kwanza kusema sijui Wajaluo, sijui sisi tumepigwa, sisi Waluhya, oh sijui hiyo mchezo iachwe. Salasya must behave. Salasya kule kwao mambo ya kupikapiga watu it must stop because malipo ni hapa hapa duniani. Chenye unafanyia mwingine usifikirie utaenda mbinguni hadi ndio ulipwe. Ni hapa hapa tu. Si ameshalipishwa, ashalipwa. Sasa anapiga nduru. Ule msiha hakupiga nduru. Jambo la pili, nataka kuzungumzia mambo ya uongozi. Unajua Kenya hii, Kenya, Mr. President, Kenya is divided into tribes. Na ile ni jambo ambalo hatutaepuka, hauwezi danganyana. Kenya imegawanyika kwa misingi ya kikabila. Ile kitu tutakalo tufanye wakati wa siasa ni kujipanga na kuelewana, lakini kusema kwamba tutatoa hiyo ni uongo. Unajua kwa sasa tuambiane tu ukweli, hii itakuwa ni uongo. Wacheni niwaambie, kumekuwa na trend. Mimi si kusupport Raila Odinga, na nyinyi Waluhya wenye saa hii mnakuwa incited. Sisi tuliwaambia ya kwamba waache kusupport Raila, kuja tusupport Ruto, tugawane serikali. Mkakwama kwa Raila. Alafu Raila naye akaangalia vizuri, akaona kwamba Ruto ni mtu mzuri, ameenda huko. Wewe umeanza kulia. Wakati kwa tunakuambia kuja huko huko, unaona sasa unataka Raila aende huko na akuletee chakula kwako. Wewe kama mahali huko bwana, tukae mahali tuko. Saa hii watu wanasema watu wameanza kucheza siasa ya ujinga. So you expect wewe ucheze siasa ya kiukabila na mwingine asicheze. Sasa watu wameanza kusema kwamba sasa Raila ameenda kwa serikali, sisi tunataka tujipange kama wa Nilotes, sisi tunataka tujipange kama Wabantu, sisi tunataka tujipange sisi kama nani. Wacheni niwaambie, wakati Raila Odinga amesimama Kenya hii muda mrefu, Raila Odinga alikuwa anatetea Nilotes kama Kenyans. Nataka nyinyi mnijibu.
Swali, kuna swali pahali lakini
Bwana Samba ni rafiki yangu, lakini ananikosolea kidogo bwana Spika, akisema Kenya imegawanyika kwa laini ya ukabila yenye hamuwezani nayo. Nataka nimkumbushe hapa Tanzania, kabila za Tanzania ni mingi kushinda ya Kenya, lakini ikifika kwa siasa ya Tanzania hutapata ukabila. Tena enda Rwanda, after ile nini kisanga yenye iliwapata, saa hii ukiongelea ukabila Rwanda, unaweza shikwa na uhukumiwe. Je, kwa nini Kenya sasa inakuwa very different from these people wenye tayari wameachana na ukabila? Na je, kama wewe na hii ukabila yenye unatuambia tufuatilie, do you see a lively nation coming from it? Hiyo ndo swali yangu.
Thank you, thank you, thank you my comrade.
kuna ingine hapo.
Kutoka na uji hapa ili
Are you contributing ama unauliza swali?
Haya, wacha nianze na hii. Tanzania, mtu asikudanganya ati Tanzania hakuna ukabila. Ukienda Tanzania wakati wanapiga siasa zao kuna ukabila. Mtu asikudanganye Rwanda hakuna ukabila. Ile kitu ilifanyika Rwanda ni kiboko ilitembea ikawalazimisha, they are forced to kwa sababu ya kiboko. Now those are other countries. We are now talking about Kenya.
Bwana Spika,
Tuna ngoja ngoja na jibu.
There's a question ameuliza. Order, order, order.
just for clarity, juu amesema kuna ukabila Tanzania yenye mi sijui na yeye anajua, atuelezee Tanzania ikifika kwa siasa, hii kabila hufanya hivi.
Yes.
Nikiangalia Kenya venye Wakikuyu wanafanya hivi, Wajaluo wanafanya, a compare Tanzania na Kenya, asiweke tu ati kuna ukabila Tanzania.
Okay, unajua Mr. Speaker, nikijibu hiyo, ukabila ni ukabila. Whether ni ukabila kidogo ama ni ukabila kubwa. Ukabila ni ukabila.
Order, order, order.
Wacha nikuweke sawa. Ukienda Tanzania wakati hao wanacheza siasa yao, unajua sisi tunaangalia tu presidency. And wakati tunaenda kwa presidency, hata in Kenya tunaweza sema kwamba hakuna Ukabila kwa presidency inakuanga ni democratic space. Kwa sababu wetu, kwani Kenya marais wanasemanga wangapi? Si ni wawili tu. Unapata Raila amesimama na Uhuru. Uhuru ni Mkikuyu, Raila ni Mjaluo, lakini Waluhya wanapigia Raila. Wa Somali wanapigia Raila, Wakisii wanapigia Raila. Kwani nyinyi ukabila mnazungumzia ni ukabila gani? So huwezi kuniambia ati Kenya iko na ukabila sana yenye inaweza zuia mtu kuwa president. In Kenya kuna makabila 42 yenye inajulikana. Huwezi kuniambia tunakuanga na presidential candidates 42 on the ballot. Wanakuanga tu wawili. Inamaanisha hao wengine wote wanajialign. Hao pande hao pande. It is just a democratic space. Let us not actually narrow it into tribal. Tukue kwamba hii ni siasa Kenya. Demokrasia ya Kenya inaweza kuwa tofauti na demokrasia ya Rwanda. So we cannot carry Rwanda and bring it into Kenya. Tukiambia sasa hivi Wakenya waende wakae Rwanda, watalia zaidi. Kwa sababu in Rwanda there is no democracy. Yes, we may say that there is no tribalism, but there is no democracy in Rwanda. Hii democratic space hii unapigwa na utawekwa ndani. But in Kenya there is an open democracy whereby you make your own decision based on what you prefer. Mr. Speaker, mambo ya president, nilikuwa nasema hivi, wakati Raila Odinga amekuanga opposition, Raila hakuwa anatetea Wajaluo, Raila hakuwa anatetea Wanailot, Raila alikuwa anatetea Wakenya wote. Lakini sasa imefika hadi sasa wakati yeye ameenda kwa serikali, kuna watu wanasema hadi sasa wanataka kuma alienate. Hadi sasa huyu amekuwa ni mkabila. Sasa Raila ukabila yake imeanza lini? Wakati Raila amesimama anazungumzianga Wakenya, Wakenya, Wakenya. Hii dakika mbili tu amekaa kwa serikali, nyinyi mshaona kwamba Raila ni mkabila, nyinyi mshaona kwamba Raila ni mbaya. Wacha niwaambie, now Raila is exiting politics. Instead of someone else now taking over, who will defend Kenyans? Wewe unang'ang'ana kufuatafuata Raila, oh sijui ametusaliti. Wewe Raila alikusaliti wapi? Raila yeye amechukua msimamo yake kama msimamo ya kisiasa. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa impeached, Kalonzo Musyoka mwenyewe alichukua uamuzi yake ya kisiasa akaenda kufanya kazi na Rigathi Gachagua. Hakuna mtu ameambia Kalonzo Musyoka kulifanya makosa. Hakuna mtu amempiga vita. Raila Odinga naye akachukua his own personal decision afanye kazi na William Ruto. Mbona hii ndio mnaona na hamuoni hii ya Kalonzo? Kwani kufanya kazi na Gachagua ni mzuri sana kuliko kufanya kazi na William Ruto? Wacheni watu wafanye maamuzi yao ya kisiasa kulingana na venye hao wenyewe wanaona. Raila anaona mbele. Raila haoni hapo penye wewe unaona. Anaona mbele. Anaona kwamba saa hii we are heading into a certain political agenda yenye inaweza umiza Wakenya. Anaona wache nikae hapa leo president. Na wache niwaambie hata wale watu ambao wanasema ya kwamba William Ruto ni mbaya, Raila akitoka pale watarudi hapo.
Order, order, order.
Wanataka tu hiyo space wakuje wa occupy. And they have been occupying that space for a very long period of time. Lakini Raila hata hajakaa pale mwaka mmoja. Ile nduru yenye iko Kenya hii, unaweza fikia Raila amekaa pale kwa kiti miaka 10. Kwa hiyo Mr. Speaker, mimi nikimalizia, nataka niambie Wakenya hivi. Wewe mwenyewe uko na kura yako. Wewe mwenyewe uko na maamuzi yako ya kisiasa. Wacha kuanza kuwataka watu wengine. You are now forcing politics in Kenya iende irudi tena kwa mambo ya ukabila. In fact, Raila Odinga na William Ruto hawako kwa mambo ya ukabila, hao wako tu kwa mambo ya Kenya. Lakini sisi wenyewe kitu kidogo tumesharudi kwa makabila zetu. Oh, kabila yetu imeonewa. Oh, kabila yetu haijachukuliwa. Oh, kabila yetu haijafanyiwa hivi. Wachana na hiyo siasa. Wacha sasa tucheze siasa ambayo tusikize hawa watu wawili. Na wacha niwaambie, unajua serikali huwa ina struggle tu kupata first term. Second term comes automatic. You like it or not. Nyinyi wote ambao mnalalamika, kujeni msupport William Ruto kwa hii serikali yenye Raila anakula, hata nyinyi 2027 mkule, kwa sababu William Ruto hamtamtoa. That guy anaenda mpaka 2032, you like it or not. William Ruto hata hatoki pale kwa saa hii. Thank you, Mr. Speaker.